Akizindua mradi wa utanuzi wa barabara ya Morocco Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3, Rais Samia amesema serikali imeanza kutafuta fedha kutoka Benki ya Dunia ili kukamilisha miradi iliyoianzisha na jiji la Dar es Salaam linabadilika. Hivyo amewataka wananchi kubadili fikra na mtazamo katika kuitunza miradi ambayo inatumia fedha nyingi.
Tayari tumeshapata baadhi ya fedha kutoka Benki ya Dunia na tunaendelea kutafuta fedha kwa kumaliza mradi huu wa mabasi yaendayo kwa haraka. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam inabadilika. Dar es Salaam ya miaka 4-5 nyuma sio hii ya leo. Ukienda mitaa ya hapo Kinondoni, nenda Magomeni, ukiingia mitaani lami imesambaa, tofauti ilivyokuwa miaka 4-5 nyuma. Dar es Salaam leo mabarabara ni mapana, ni jiji haswa. Kwa hiyo sura ya Dar es Salaam inabadilika. Hatuna budi kuenzi na kutunza miundombinu inayojengwa ndani ya jiji letu. Ndani ya Dar es Salaam kuna mradi wa DMDP ambao umefanya hayo nayosema, ujenzi wa madaraja, maflyover, mwendo kasi, na hivi karibuni tunafikiria sasa ndani ya serikali kwenda kuiendeleza Jangwani.
Ameiomba Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na Wakala wa Barabara TANROADS kuhakikisha ujenzi wa miundombinu ya madaraja na barabara unazingatia viwango ili zidumu kwa muda mrefu.
Nizitake Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na TANROADS kuhakikisha kazi za ujenzi na ukarabati wa barabara na madaraja zinatekelezwa kwa viwango vilivyokubaliwa kimkataba ili zimudu kwa muda uliokusudiwa. Serikali itaendeleza juhudi za kuimarisha mfuko wa barabara ili barabara zote ziendelee kufanyiwa matengenezo ya uhakika na kwa wakati.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema upanuzi wa barabara hiyo ni mkakati wa serikali wa kupunguza msongamano wa gari katika jiji la Dar es Salaam. Milioni 71.85 ni msaada kutoka serikali ya Japani kupitia shirika la JICA.
Wa barabara hii ya Morocco Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 umeleta faraja kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake, kwani utatatua kero ya msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Suleiman Moshi Makuso amesema Bunge linaridhishwa na namna serikali inavyotoa fedha kwa miradi mikubwa na kutimiza ahadi za wananchi.
Kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Bunge ya Miundombinu, tunatoa shukurani zetu za dhati na kuipongeza serikali unayoiongoza pamoja na watendaji wako wanaokusaidia kazi zako kwenye wizara hii husika. Tumeridhishwa na mwenendo wa serikali ya kwako, jinsi unavyotoa fedha na kile ulichokuwa umeahidi mbele ya Watanzania kinaonekana kwa macho.
Mradi wa upanuzi wa barabara kutoka Morocco Mwenge iliyofikia ujenzi kwa asilimia 70.35 utapunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa magari katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi pamoja na maingilio ya barabara ya Kawawa na Shekilango mkoani Dar es Salaam.
Yenye upepo mwanana, fukwe ile ya bahari. Neema hiyo, neema hiyo, neema. Neema ya Tanzania.
Nikiripoti mimi ni Muntari Ngoma, ZBC.